Kama tukuje wote, asanteni, Mungu awabariki.
Your Excellency, kwanza kabisa mimi nataka nichukue hii nafasi kukukaribisha hapa nyumbani, hapa Transmara South, hapa Narok County. Mimi nataka niseme karibu sana. Jambo la pili, kabla sijaendelea hapa, my wife Sarah is here, so I want to acknowledge her. Asanteni sana. Your Excellency, mimi nataka niseme ya kwamba sisi tukiwa hapa tuliketi na hawa wachungaji na nikaenda kuomba His Excellency the President aje awachangie hawa kanisa zote 21. Na ninataka niseme nashukuru sana huyu ndugu wetu ako hapa, na mimi naomba tupigie makofi, anaitwa Faruk Endo Shokingai. Tulisaidiana na yeye, tukaongea na rais, nikaomba yeye ili rais akuje atusaidie kuchangisha hii harambee ya kanisa. Na rais mwenyewe ndiye alisema the deputy president atakuwa hapa ili aendeshe hii fundraising ya leo. Naomba tupigie makofi deputy president. Kwa hivyo, Your Excellency, lengo, the main purpose why we are here today is to raise funds, kuchangisha ili tuweze kusaidia kanisa hizi 21 waendeleze neno la Mwenyezi Mungu. That's why we are here. Hatuna agenda mbili, na tunashukuru sana vile umeweza kupata nafasi na kuja kuendelea na hii function. Najua ya kwamba sitaki niseme mengi kwa sababu Biblia is very clear ya kwamba sisi tukiwa Wakristo, kwa sababu mimi ni Mkristo, lazima tujitolee na iko kwa Biblia ili tujenge nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tutoe ile tuko naye, na ninaomba leo mtu yote asirudi na pesa yote ambaye alilete, tulete hiyo pesa tuchangishe ili tujenge kanisa. Tunashukuru sana. Jambo la pili, Your Excellency the Deputy President, mimi nikiwa Kenya Kwanza na tulisaidiana na hawa viongozi, Mheshimiwa Patrick Ntutu, Tongei na viongozi wengine, 2022 tulitembea kila kona ya kaunti hii kuombea rais kura na hawa viongozi wengine wote ambaye leo wameweza kupata hizo viti. Kwa hivyo mimi nataka nikuambia Your Excellency, sisi tunafurahi sana kwa sababu tunajua the president has a very able deputy president ambaye anamsaidia kazi, na tunakuambia kwamba endelea kushika rais, endelea kumsaidia ili ile manifesto ya Kenya Kwanza ambaye rais alilaunch iweze kutimika. Na tunashukuru because you are supporting the president kwa kudeliver on his agenda. And we want to say we are very grateful as Kenya Kwanza. Jambo lingine, sitaki kusema mengi, nataka tu niseme ya kwamba Your Excellency, vile umekuja hapa, najua viongozi wengine wameongea, nataka tu niongeze maneno mbili tatu kidogo tu kwa ufupi. Ya kwanza, kuna hii shule ambaye iko hapa inaitwa Olmotonyi Primary School. These buildings, most of them, I will say 90% I'm the one who put them kujenga. Lakini unajua watoto wanaongezeka na kazi inaongezeka. Na tunajua ya kwamba as we are here there are two levels of government. Tuko na wewe ukirepresent the national na tuko na our brother hapa Mheshimiwa Patrick Ntutu. Kwa hivyo Your Excellency, vile umekuja hapa, mimi nataka nikuombe kwa niaba ya hii community, kwa sababu there is the primary school and there was a junior secondary school which is here. Tafadhali kwa ile mfuko ya national Naomba hii shule ya primary uitafutie kama milioni 10 na secondary wapate milioni 10 kutoka national, ili facilities ambayo siko hapa siwe expanded for the benefit of our children ambaye wako hapa, kwa sababu population bado inaendelea. I know our brother the governor is also supporting education the same way I was supporting. Na nimesikia vile pia MCA amesema hawa, nataka tu hii ombi iwe kwa ndugu yetu the governor. As you support also this infrastructure, nafikiri siku ya leo naomba ukiwa hapa, mimi naomba hawa watoto wa shule uwapatie basi vile wamesema. Na mimi naomba usitumie ile mfuko ingine ya ile yenyu na MCA. Najua pia saa ingine natakikana uwe na mfuko kidogo ya governor na former governor. Kwa hivyo tumia hiyo ili watoto waweze kupata hiyo basi, na tutashukuru sana. Your Excellency, ingine sitaki kurudia kwa sababu the MP amezungumza vizuri sana. Main challenge ambaye administration iko naye ni hizo magari. Tunaomba kwanza, kuna gari ambaye walikuwa naye ya AP, nasikia sijui ilipelekwa Nakuru, warudishiwe, na pia OCPD na DCC wapate hizo magari ili waweze kufanya hapa, kwa sababu tuko na mpaka kubwa na Tanzania, and sometimes even wanaitwa mkutano wa cross na OCPD ana gari na inatakana aende Tarime afanye mkutano huko na ndugu zetu pale. Tunaomba tu wapate hiyo gari. Nataka nikuhakikishia kwamba huyu ndugu yetu Sunkuli, najua kusema kweli tulipiga yeye sana kwa sababu candidate alikuwa Loltu watu kwa UDA. Amesema doi, si ni kweli? Lakini unajua uongozi inatoka wapi? Kwa Mungu. Akasema ni yeye. Sasa mheshimiwa, najua unaona vile dunia iko. Mambo ya kusema jogoo inawika, siku hizi inawika kabla. Kwa hivyo mi naomba Your Excellency apatiwe date, aende kwa rais, aende aingie UDA, aachane na mambo ya KANU, ili hapa tuwe straight 100% kama county, tuwe chama ya Kenya Kwanza na tuwe UDA. Hakuna maneno ya kusema tunangoja jogoo, hakuna jogoo tunangoja. Ile jogoo tunangoja ni ya kuchinja, tukule nyama. So hakuna kitu tunangoja, tutachinja hiyo jogoo. Uingie UDA ili tuweze kuendelea kazi. Hiyo ndio sisi tunataka. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, nataka tu niseme ya kwamba tumekuja kuchangisha pesa na tuko tayari kusaidia kanisa. Kwa hiyo mengi na machache, sasa nataka kuita the leader of the majority ambaye ni rafiki wetu sana. Pigie makofi.
Asante, Mheshimiwa Governor.